Habari za wakati huu. Kwa majina anaitwa Injili Mwagala, ni motivation speaker, pia ni mwandishi wa vitabu. Leo ningependa kuzungumza kuhusu muda, lakini nianze kwa kusema, jiulize kama maisha yako yangekuwa movie, je, ungependa kuiangalia? Labda niseme tu wengi tusingependa kuangalia, kwa sababu tunajua moja ya makosa ambayo tuliyafanya wakati tunaishi ilikuwa ni kufikiri kwamba tunao muda mwingi. Usiishi kama una miaka 500 ya kuishi hapa duniani. Kama ni kweli mwanadamu ambaye anakadiriwa kuishi miaka 78 duniani anapoteza miaka 9 kwa kuangalia TV na kuwa kwenye mitandao ya kijamii, naomba ujiulize, unatumiaje muda wako? Tatizo moja kubwa ni kwamba tunajua kutumia muda, lakini hakuna sehemu ambako utakuja kufundishwa jinsi ya kutunza muda. Inawezekana usikubali kulikubali hili, lakini ukweli ni kwamba muda ni bidhaa adimu zaidi kuwahi kutokea kwenye uso wa dunia. Unaweza usiandike au usinoti hiki kitu, lakini moja ya sifa mama za muda ni kwamba muda ukienda haurudi. Moja ya vitu ambavyo inabidi ukumbuke kuhusu muda ni kwamba muda ni wa thamani kuliko pesa. Unaweza ukafundishwa jinsi gani ya kutengeneza pesa nyingi, lakini hakuna sehemu duniani ambako wanafundisha kuongeza hata dakika moja kwenye saa au siku ya mwanadamu. Kwa kitu usichokijua ni kwamba uwe unaishi hapa, uwe unaishi nchi yoyote ile duniani, wote tuna masaa 24 kwa siku moja. Tuna muda sawa, ila pesa tumetofautiana na mambo mengine tumetofautiana. Tofauti inaanzia pale ambapo kila mtu anatumiaje muda wake. Unatumiaje muda wako? Kama utakuwa unatumia muda wako kufanya mambo ambayo yanatija, yanakusaidia kupiga hatua kwenye kile unachokiamini au kwenye kile ambacho unakiishia kama ndoto, kama kusudi, hakuna mtu ambaye inabidi aje akutabirie kwamba utafanikiwa. Dunia itatafuta mekanizmu ya kukufanikisha yenyewe, kwa sababu unajua principle ya kutunza na kutumia vizuri muda wako. Lakini kama usipolijua hili tangu mwanzo kwamba ya kulazimu kujua jinsi ya kutumia vizuri muda wako, basi dunia haina nafasi kwa ajili yako, nafasi ya mafanikio haipo kwa ajili yako. Nikuulize tena, unatumiaje muda wako? Tatizo sio kwamba unaishi bila mipango, lakini pia tatizo inawezekana unaishi bila kujua kwamba inabidi utunze vizuri muda wako. Inawezekana usijue tu kwamba muda ndo zawadi pekee ambayo tumepewa sawa wote duniani. Inawezekana tunatofautiana kimaumbile, tunatofautiana kimuonekano, tunatofautiana kwa kila kitu, lakini muda wote tumepewa sawa. Jiulize, unatumiaje muda wako? Kama wewe na Bill Gates wote mmepewa masaa 24 kwa siku, kwa nini Bill Gates awe pale wewe uko hapa? Inawezekana tofauti namba moja ni jinsi ambavyo mnatumia muda wenu. Nikuulize kitu kimoja. Yawezekana wewe ni mfuasi wa wale watu wanaosema labda niko busy, siwezi kutumia muda wangu kufanya mambo mengine nje ya kile ambacho nakifanya sasa hivi kwa sababu niko busy, I'm busy, I'm busy. Nikuulize, kipi hasa ambacho kinakufanya uwe busy? Kuna principle moja ya maisha inaitwa the Ancient Rule of 20, inasema 80% of the result you achieve in your life comes from only 20% of the activities that occupies your time. Narudia tena kwamba 80% of the result you achieve in your life come from only 20% of the activities that occupy your time. Ikiwa na maana kwamba 80% ya matokeo unayoyapata katika maisha yako yanatokana na 20% tu ya muda unaowekeza katika kazi zako. Nikuulize, unatumiaje muda wako? Unatumiaje muda wako? Kama umeandika chini mipango, malengo, kusudi na dira ya maisha yako, nadhani utaheshimu sana muda wako. Lakini kama hujui unapokwenda, nimewahi kusema mara nyingi kwamba huwezi kupotea hata siku moja. Wenye bahati ya kupotea ni wale tu wanaojua wanakoelekea, kwa sababu akiona kwamba kwa matumizi yangu ya muda huu siwezi kufika pale nilipokusudia, anaweza kubadilika. Lakini kama hujui unakokwenda, basi utakuwa ni mpoteza muda mzuri sana. Kuna vitu ambavyo ni wezi wa muda kwa watu, ingawa watu hawajui. Kuna watu wenyewe wanakuja, mtu anakuja bila lolote la msingi, just to talk to. Kama huna timetable inayokuongoza, unaweza ukaongea na kila mtu. Au ni wezi wa muda lakini ufahamu. Ukiwa huna timetable inayokuongoza jinsi gani ya kutumia muda wako, unaweza ukakubali kufanya jambo ambalo liko nje ya ratiba, na hao ndio wezi wa muda. Inawezekana unalala sana, usijue kwamba kwa kulala sana kwako huko ni kupoteza muda. Inawezekana unaishi maisha ambayo ukiangalia haendani kabisa na kusudi, huko nako ni kupoteza muda. Jiulize, natumiaje muda wangu? Kwa staili hii ya kutumia hivi muda, je, nitafika ambako nimepanga?
Kwa sababu moja ya indicator au viashiria vya kuonyesha kwamba either unaenda kufanikiwa ama utakuja kufanikiwa hapo mbeleni ni jinsi ambavyo unatumia muda wako leo. Kama unatumia muda wako sana kuangalia movie, jiulize, ni kweli una ndoto za kuja kuwa mwandishi? Kwa sababu ni rahisi sana kupata picha ya kule unakoelekea kwa kuangalia ulivyo sasa. Kama kweli unawekeza muda wako mwingi kusoma vitabu, inawezekana tukawa na dalili ya kusema kwamba siku moja unaweza ukaja kuwa mwandishi. Kwa tunakupima matokeo yako ya baadaye kwa kuangalia hali unayoipitia sasa hivi. Jiulize, nimewekeza muda wangu kwenye kipi hasa sasa hivi? Je, nimewekeza nguvu na muda wangu kwenye kitu ninachokiamini? Je, nimewekeza na kuamini kwamba hiki ninachokifanya ndicho ninachokipenda? Jiulize, natumiaje muda wangu? Siri ya wewe kufanikiwa haipo tu katika kufanya kazi kwa bidii, haipo tu katika kufanya kazi kwa malengo, ipo sana sana kwenye muda. Time is not only a unit, time is a limit. Kuna mtu mmoja leo kusema msemo mmoja naupenda kwamba you can know the true meaning of time until it become a memory, kwamba huwezi kujua nini maana halisi ya muda mpaka pale ambako itageuka kumbukumbu. Wengi sana tumekuja kujuta baadaye pale ambako tumekuja kugundua kwamba tunayoyafanya yanatokana tu na jinsi ambavyo tuliamua jana kuutumia muda wetu. Jiulize, unatumiaje muda wako? Muda ndo bidhaa adimu zaidi kwenye uso wa dunia. Ndo bidhaa adimu zaidi kwenye uso wa dunia. Jua matumizi sahihi ya muda, jua unatumiaje muda wako, itakusaidia kupanga ama kujua kama utakuja kufanikiwa. What I'm challenging you today ni kwamba jitahidi sana uwe na timetable inayokuongoza. Ujue jinsi gani unatumia muda wako kwa manufaa yako. Heshimu ndoto zako, heshimu malengo yako, heshimu muda wako, kwa sababu ndio bidhaa pekee ambayo kila mwanadamu kapewa sawa, lakini hiyo ndio ambayo inaleta utofauti kwa wengi. Angalia, kujuta kupo pale pale kama utashindwa kuheshimu na kutumia muda wako vizuri. Nikutakia wakati mzuri. Sun will rise again. Hakuna kama Mungu. Thank you.